Kwa kiti yako ile kubwa, chairman wa ODM Bungoma County, Mheshimiwa Malala Khwama Webuye. Karibu Mheshimiwa Chaka Wanami Wamboka.
Haya, familia ya rafiki yangu mwenda zake Patrick Wangamati, vana masika mwesi mwichilano hulira. Mimi kwa niaba yangu, kwa niaba ya watu wa Bumula, nimelete rambirambi kwa familia, msipokee. Bibi ya gavana Wangamati ni msichana wetu Karo Nalonja Hefwe. Nono huliano hulira mukhwasi Wangamati nende family yenywe, poleni sana. Mzee Wangamati alikuwa rafiki yangu sana. Actually mzee Wangamati ndiye aliniintroduce mimi kwa gavana Wangamati. Amekuwa rafiki yangu, nilikuwa nakaa naye na nimemuelewa sana kwa hii maisha yake. Mzee hapa before akufe ameumia sana. Mzee Wangamati huyu ameumia sana. Kwa sababu ila ameumia zaidi ni kwa sababu ya mambo matatu. Jambo la kwanza, building yake ilipigwa chini. Huyo mzee alilia sana. Na msiongee mkienda hivi hivi hivi. Tunajua mtu mmoja hii Bungoma peke yake, one person, ndiye hataki familia yoyote iinuke. Na huyo si mnamjua? Anaitwa nani? Anaitwa nani? Mimi nilitaka sana niongee kama speaker amekaa hapa, because niko na machungu moyoni kwa sababu ya huyu mzee Wangamati. Hiyo alipopiga chini building ya huyu mzee, huyu mzee alitoka hapo, ugonjwa ikamshika, hakuwahi amka tena. Pili, baada ya uchaguzi, huyu gavana amejitafutia vile mtu yoyote anajitafutia, akapata, akaandikwa kazi kule Civil Service Pension Fund Nairobi kama chairman. Huyu jamaa amefuata Wangamati akamwekea porojo, wakafuta Wycliffe Wangamati. Hiyo ni jambo la pili. Jambo la tatu, bandu befwe yakhabana wabira omundu inyana, lakini ukhenyane bana bewe tawe. Basakhulu mulyanano omundu abuwe babana bo barano, 5 children. Hawa watoto wa Wangamati wote walipelekwa ndani, nikawaangalia mlupao. Wycliffe, roho iliniuma sana kwa sababu ya mtu mmoja. Hiyo maneno ilifanya mzee amekufa akilia sana. Chukueni pole zetu. Mungu si adhumani, Mungu halali. Kitaifa, sisi tulikuja hapa tukauziwa manifesto kubwa sana na hao watu wa Kenya Kwanza. Ndugu zangu wengine wako hapa, nafikiri mnajionea. Ndugu zangu, mpaka leo Bungoma hii ukiwaona ni porojo tu. Barabara ya Misikhu Brigadia ilikwama. Ile ya kutoka kwa Senator Khalwale, senator, hiyo barabara ya kutoka kwenyu ilikwama. Barabara ya Bumula ilikwama. Barabara ya kwenda kwa ndugu yangu huyu Dan Bokoli huko ilikwama. Mnajua stadium hapa saa hii imekuwa malisho ya ng'ombe. Mnajua airstrip hapa, airstrip waliuza shamba wakauzia mtu anaitwa Rupa kutoka Eldoret, ati wanajenga city. Niliona speaker akisema ati utakuwa tunapanda 24th floor, unaangalia Sugoi kwa rais, unaangalia Tororo. All speaker ati number 3. Ati sasa hiyo ndio maendeleo wametuletea. Bandu befwe, serikali ya Kenya Kwanza imefail. Na kauli yetu ni hii. Kauli yetu ni hii. Sisi tuko na timu. Mnataka mjue timu? Mnataka nimsomee lineup? Tuko na timu yetu. Tumejipanga. Nasikia wengine wanadhalalisha watu wetu wakisema hawawezi, ni sawa. Sasa saa hii unajua kiongozi umekuwa uongozini 40 years. Kila ukisimama unasema ile ingine sisimami, ndasimama ile ingine. Ile sisimami, ndasimama ile ingine. Ati Sifuna amekuwa tu miaka 3.
Ati sasa hawezi. Line up ni hii. Namba 1 kwa goal anaitwa Majimbo Kalasinga. Anatosha atoshi? Anatosha atoshi? Defense, safu ya ulinzi inaongozwa na Eugene Wamalwa, Caleb Amisi na Oundo kutoka Busia. Wanatosha watoshi? Namba 6 kutoka Bumula, Wanami Wamboka. Khura kumupira khusifuba, khula Ruto kemile wae, ne manya ngahola. Sakali kario. Kwa wingi moja tuko na Boni Khalwale. Na hiyo timu iko hapa. Shindu Shindi. Senator ambaye anakuwa governor wa Kakamega. Wingi nyingine tuko na Godfrey Osotsi. Hiyo timu mnaonaje? Namba 8, Commando, solid man, George Natembeya. Haya. Sasa namba 9 wetu yule anaonana na Ruto ana kwa ana, macho kwa macho, moni kwa moni, anaitwa Edwin Watenya Sifuna. Oi khalasi wase nono khwanjile khulomaloma. Nyinyi ndio nani? Unajua nataka mseme mpaka Ruto asikie mahali yako na ajue tuko serious. Nyinyi ndio nani? Ruto hajasikia? Unajua ako na shida ya masikio. Ametuletea hapa Ebola ituue. Ruto anataka kumaliza Wakenya. Nyinyi ndio nani? Na wacha nimalizie hivi. Sisi kuna sasa bill wameleta, finance bill. Ndugu zangu wa bunge, nataka kuwaomba kwa sababu ya gharama ya mafuta, sisi finance bill hata hatutaangalia, tunaiangusha kwa sababu inaenda kupandisha uchumi, maisha inaenda kuharibika. Tumalize tusimalize? Tuangushe tusiangushe? Nyinyi ndio nani? Nyinyi ndio nani? Asanteni, tukutane mapema sana mwezi wa 8 mwaka ambao unakuja. Thank you so much and God bless you.
Asante sana Wamboka. Wanami Wamboka. Haya.